Ni siku nyingine na wakati mwingine tunakutana kwa ajili ya kuhabarishana taarifa za kimichezo. Mimi ninaitwa Chicharito JR, hii ni Swahili Media. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Siku ya kesho Yanga wanashuka dimbani kuvaana na Mbeya City, mchezo ambao utachezwa kwenye dimba la Benjamin William Mkapa majira ya saa 1 kamili za jioni. Ni mchezo ambao Yanga wanahitaji pointi 3 ili waendelee kujiweka kileleni kwa raha zao. Sasa klabu ya Yanga imeweka wazi wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo huo. Golikipa Djigui Diarra atakwenda kukosekana kwenye mchezo huo kutokana na tayari kwa upande wa kocha Nabi ataendelea kumtumia golikipa Abdultwarib Msheri kutokana na kiwango chake ambacho amekionyesha chenye ubora wa hali ya juu sana. Licha ya Djigui Diarra kurudi ndani ya Tanzania, bado hajafanya mazoezi na wenzake vizuri, hivyo kwa upande wa Nabi ameona isiwe tabu, amemweka pending kwanza aendelee kusubiri kidogo. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye atakosekana kwenye mchezo huo ni Juma Shabani. Juma Shabani tunafahamu amefungiwa michezo mitatu, hivyo huo ni mchezo wa pili kwa upande wake. Hivyo tayari bwana mdogo pia Kibwana Shomari ambaye kwenye mchezo wa siku ya kesho ni asilimia 50/50 kuweza kucheza, lakini pia kutokana na kuweza kufanya mazoezi siku mbili kadhaa hizi, hivyo huenda Kibwana Shomari akacheza licha ya taarifa kwamba huenda asiwepo, lakini bado kuna uwezekano mkubwa wa kurejeshwa kwenye kikosi mapema zaidi ili acheze kwenye eneo hilo ambalo lipo wazi, ambapo Juma Shaban tunafahamu pia michezo hiyo mitatu ni mingi kweli kweli, hivyo kwenye nafasi hiyo huenda Kibwana Shomari akatumika kwenye mchezo huo. Mchezaji mwingine ni Abdalla Shaibu. Abdalla Shaibu tunafahamu yupo ndani ya kikosi cha Yanga na amefanya mazoezi siku kadhaa, lakini bado hajarejea vizuri. Hivyo kwa upande wa kocha Mohamed Nabi ameona isiwe tabu, bado aendelee kusubiri kwa upande wake, licha ya kufanya mazoezi bado hajajumuishwa. Mchezaji mwingine ni Yannick Bangala. Yannick Bangala atakosekana kwenye mchezo huo kutokana na siku chache hizi zilizopita alikuwa na timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo ilikuwa na mchezo wa kirafiki dhidi ya Berhan, hivyo atakosekana kwenye mchezo huo. Lakini pia mchezaji mwingine ni Crispin Ngushi. Bwana mdogo Crispin Ngushi amewekwa pending kwenye mchezo huo kutokana na kocha Mohamed Nabi ameona asimtumie kwenye mchezo huo, hivyo hajajumuishwa kwenye kikosi ambacho kitahusika kwenye mchezo huo. Mchezaji mwingine ni Heritier Makambo. Mshambuliaji Heritier Makambo mpaka sasa bado hajarudi ndani ya Tanzania, yuko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tangu aombe ruhusa kwa upande wa klabu hiyo. Huenda pia ameona mambo ni magumu ndani ya Yanga, hivyo ameona aende alafu pia arudi akiwa sawasawa, akiwa tayari anaamini kwamba nafasi yake ipo ya kuweza kuanza. Mchezaji mwingine ni Yacouba Songne. Yacouba Songne tangu alipopata majeraha kwenye mchezo dhidi ya Ruvu Shooting, mambo yamekuwa ni magumu kwa upande wake, bado hajaweza kurejea kiusawasawa. Hivyo kwa upande wa Yanga, hiyo ndio orodha ya wachezaji ambao wamewaweka kwamba watakosekana. Unadhani Yanga itaathirika kwa kiasi gani? Maana tunaona hapa Juma Shaban yupo kwenye kikosi cha kwanza, hivyo tayari atakosekana. Yannick Bangala naye kwenye kikosi cha kwanza alijihakikishia nafasi, naye atakosekana. Hivyo unadhani kwa upande wa Yanga wataathirika kwa kiasi gani? Toa maoni yako, mimi nitayapitia. Naitwa Chicharito JR, hii ni Swahili Media. Huko Instagram kama kawaida nilivyokuambia, Chicharito JR Presenter, Swahili Media tunatumia hivyo Swahili Media. Subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.